Habari za wakati huu, karibu sana. Mimi naitwa Watan Abdul Aziz Kipanduka, hii ni Mpenja TV. Tupo na Thabit Zakaria almaarufu kama Zaka Zakazi, tukienda kuzungumzia mchezo wa hatua ya fainali ya kombe ama michuano ya Mapinduzi inayofanyika hapa visiwani Zanzibar. Azam FC anakutana na Simba, wamejipangaje? Zaka Zakazi, habari yako?
Alwatan, habari ni nzuri kabisa na alhamdulillah kila kitu kinaenda vizuri sana.
Kila kitu kinaenda vizuri na bila shaka kitaenda vizuri kama tulivyoona performance yenu dhidi ya mchezo wa Yanga, kwa sababu ni watani wa jadi. Tutegemee mchezo wa Yanga mliocheza dhidi ya Yanga utakuwa hivyo dhidi ya Simba pia.
Matarajio ni kucheza zaidi ya vile, kwa sababu hata mwalimu hakuridhika na ile performance. Yes, ilikuwa nzuri, watu wamefurahia, lakini mwalimu anadhani ingekuwa bora, ingeweza kuwa bora zaidi ya pale. Kwa hiyo yamefanyika kazi kurekebisha mambo ambayo yalikuwa fanya isifikie vile, na bila shaka kesho itakuwa kubwa zaidi ya ile.
Zaka, kuna kitu waandishi wa habari sisi, lakini wana michezo tumekiona kwa mwalimu. Mwalimu anaamini sana soka la vijana, anawapa nafasi kina Tepsi, lakini mwalimu ni mtu wa kucheza sana mpira. Mnakutana na Simba pia ambao pia wanacheza mpira. Bila shaka tunategemea kuona mechi nzuri kabisa ya fainali, lakini pia nyinyi mnazungumza nini kuelekea fainali hii?
Sisi tunakwenda kupiga mbungi, yani tunakwenda kupiga mbungi la kimapinduzi, kwa sababu kwa heshima haya mashindano inabidi unapotoka kwenye mashindano ya mwaka huu watu watamani kuona mashindano ya msimu unaokuja. Piga mbunge la kutosha, tumia vijana, tumia watu wazima ili utengeneze mchanganyiko mzuri. Kwa hiyo unapoona tunatumia vijana wetu, ndo mapinduzi hayo, kwamba mapinduzi pia ni kucha chini kwenda juu. Kwa hiyo vijana wetu tunawatumia na kila mtu kaona, hakuna tena anaye mwenye shaka na vijana wetu tunaotumia. Na watu wengine wanasema Azam kama ina watoto kama hawa, kwa nini nakwenda kusajili wachezaji kutoka nje? Au kunasajili wachezaji wengine, kwa nini siwatumie tu hawa? Lakini watu wasisahau kwamba hii pia ni riski. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anasajiliwa, anakuja kwenye timu yenu, mnakuja kutengeneza utamaduni mwingine, mnasaidia kupata watu wengine kuingiza, kwa sababu wachezaji wetu wa academy wamekuwa pamoja, wako peke yao. Kwa hiyo wana aina moja ya ufikiriaji ya maisha. Akija mtu mwingine kutoka sehemu nyingine, analetea kitu kingine kipya, na wao pia wanakuwa. Kwa hiyo concept iko hapo. Lakini ingeweza kuja na academy nzima hapa na ingepigwa mbungi hapa, watu wangeshangaa. Academy yetu pia iko vizuri sana, lakini tunatoa nafasi kidogo kidogo, na safari nyingine watu wataona watu wengine.
Miaka mitatu iliyopita Simba alitinga hatua fainali hapa hapa, akakutana na Mtibwa, Simba akafungwa, Mtibwa akachukua kombe. Miaka miwili iliyopita Simba akakutana na Young Africans. Mwaka mmoja uliopita kwa maana hiyo Simba akakutana na Young Africans akatolewa, na mwaka huu sasa hivi anakutana na Azam FC. Mtatonesha kidonda, mtapiga pale pale kwenye mshono, au mwaka wa tatu ndo mwaka sasa wa Simba naye kufuta machungu kwa kuwa ameingia fainali miaka miwili na huu wa tatu hakuondoka na kitu?
Kwanza tunawapongeza kwa kuwa ving'ang'anizi wa kufika fainali bila kuchukua ubingwa, na nadhani wao ndio timu ambayo wameingia fainali nyingi sana bila kuchukua ubingwa. Wamekuwa wa pili, wa pili, wa pili. Unaweza ukaona kama mafanikio makubwa sana, lakini kitaalam the second best is the first loser. Yaani yule anayekuwa wa pili ndio wa kwanza kushindwa, kwa sababu yule mshindi anakuwa yuko mbele, anapogeuka nyuma kumwangalia anaanza kumuona huyu. Kwa hiyo mtu wa kwanza kushindwa ni huyu anayekuwa wa pili. Na hiki ndio kitu ambacho kinamkera sana Ahmed Ally. Hataki kumtajia historia, historia, mambo ya historia, historia, kwa sababu ukizungumzia historia wao ndo wana fainali walioingia fainali mara nyingi na kufungwa mara nyingi. Sasa nani anapenda kufungwa fungwa sana, kusikia yeye umefungwa fungwa sana. Kwa hiyo anakerekwa sana hiyo kitu. Lakini namwambia, narudia tena, sijui kama atakuwa ananielewa. The second best is the first loser. Mdogo wangu Ahmed, second best is the first loser. Kwa hiyo wewe timu yako imekuwa wa pili mara nyingi sana, ndio timu ya kwanza kushindwa. Timu ya pili ndio ya kwanza kushindwa, kwa sababu sisi mabingwa wa kihistoria tunapogeuka nyuma tunaanza kukuona wewe. Wewe ndio wa kwanza kukushinda. Alafu wengine wale ambao wamepakiza mabegi yao, wale wanataka kwenda kwa kuogelea Dar es Salaam, wale wanakuwa wako mbali, sio watu waoni, tunaanza kuwaona nyinyi. Kwa hiyo nyinyi ndio wa kwanza, ndio wa vibonde wa kwanza tunaowaona. Kwa hiyo safari hii najua watakuja tofauti sana. Watakuja wanataka kubadilisha kitu fulani kwao, kwa sababu kama watapoteza finali hii itakuwa wamepigwa, itakuwa ni hat-trick. Unajua hat-trick ya kupoteza. Na kama itakuwa hat-trick ya kupoteza kwao ni bahati mbaya kwao, lakini si pia tukishinda hii pia kwetu itakuwa hat-trick kwa kuwafunga wao kwenye finali. Unajua sisi tumeshashinda finali mbili dhidi yao. Tukishinda na hii itakuwa ni hat-trick. Umeona hivyo kwa hiyo sisi tutapiga hat-trick kwao na wao watahangaika kukwepa hat-trick ya kupoteza. Sasa mechi itakuwa nzuri sana. Lakini hat-trick ni neno la kawaida. Sisi tunasema packed trick, sio hat-trick.
Party trick.
Packed.
Pact.
Pact trick. Kwa sababu si unajua pact inakuwa na vitu vitatu. Unajua kuna pact zingine zina vitu vitatu. Sasa tukiwapiga hapa tutakuwa tumewapiga mara tatu. Finali ya 2017, ya 2019 na itakuwa hii ya 2022. Kwa hiyo itakuwa ni pact. Sasa baada ya kusema hat-trick unasema pact trick. Ya itakuwa ni pact trick. Na wao wakipoteza hii finali watakuwa wamepoteza finali ya tatu katika mfululizo, yani unajua wamecheza tatu mfululizo. Itakuwa ni pact trick ya kupoteza kwenye finali. Kwa hiyo kesho, hii mechi ya kesho ni mechi ya pact. Sasa pact ipi itapatikana? Pact ya kupoteza wao au pact ya kuwapiga wao? Tutaona hapa itakapokuwa.
Ahmed atakuwa msemaji wa kwanza 2022 kupoteza ubingwa. Na wewe pia kama mtafungwa utakuwa msemaji wa kwanza ama afisa habari wa kwanza kupoteza ubingwa kwenye timu yake. Hili unalitegemea, hata tukikuita hivyo baadaye kusiwe na makando kando, kusiwe na lawama.
Kama mabingwa watetezi, unajua maji hufuata mkondo. Sisi tunashinda ubingwa. Lakini ikitokea tukapoteza itakuwa mkurugenzi wa habari. Unajua mimi sio afisa habari. Mimi ni mkurugenzi wa habari na mawasiliano. Kwa hiyo mkurugenzi wa habari na mawasiliano wa kwanza atakaye kuwa ameanza vibaya msimu kwa bahati mbaya. Unajua kwa bahati mbaya, bahati mbaya wakati mwingine huwezi kuepuka. Itakuwa kwa bahati mbaya sana nitakuwa nimepoteza ubingwa. Lakini akipoteza Ahmed atakuwa yeye ni manager wa mawasiliano sijui na nini. Lakini cheo chenyewe anajaribisha kwa sababu hakijai kuwepo kwao. Kwa hiyo wanajaribisha. Cheo kipo kwenye majaribio na yeye mwenyewe Ahmed yupo kwenye majaribio. Kama ambavyo wanajaribia watu wengine, unaona kuna wachezaji wao wengine wanajaribu. Sio wao tu, hata Ahmed mwenyewe kwenye majaribio. Kwa hiyo anaweza kafeli majaribio katika mazingira hayo. Ajiangalie sana, asali sana, amombe Mwenyezi Mungu amsaidie. Lakini mwisho wa siku mpira ni mchezo rahisi sana. Mnapasiana pasiana uwanjani, afu timu nzuri inashinda, nayo ni Azam FC.
Amesema Ahmed, tumezungumza naye. Yaani punde tu kabla hatujazungumza naye tumezungumza na Ahmed, ametuambia kwamba Azam inacheza haina intensity. Azam ni wepesi wepesi na watatumia madhaifu hayo. Tayari kwenye mazoezi, kwa sababu Zaka unakaa na wachezaji, unakaa kwenye training, tayari mwalimu amefanyia kazi haya au hayapo kabisa kama yeye anavyosema.
Yaani Ahmed anakuwa ana jeuri ya hii leseni yake ya intermediate ya preliminary ndio anapata jeuri ya kusema ndo haya. Hata hajui anamaanisha nini anachokisema. Hii ni hebu tumpongeze Oscar Mirambo kwa kuleta zile kozi, technical director wa TFF, kwa kuleta hizi kozi ambao na Ahmed leo anajua intensity ni nini. Jambo jema, lakini nimwambie tu kwamba timu yetu ina intensity ya kutosha. Akitaka kubisha waulize Yanga kilichowakuta. Kama intensity hamna, si tumepiga watu goli 5 hapa, tumepiga ngapi? Si kwenye mashindano haya hadi sasa tuna goli 7 tumefunga. Maana yake tunashambulia sana tena kwa high tempo, high intensity na tunapata magoli. Kwa hiyo kauli yake anayosema ni kauli ya bla bla, kwa sababu hamna kitu ambacho kinathibitisha hilo. Hakuna ambacho anaweza akapata facts za kuback up anachokisema. Lakini kwa sababu anatakiwa kusema na yupo kwenye majaribio na anatakiwa aseme ili watu wamsikie kwamba aseme huyu mtu yupo, basi mwache aseme. Hizi ni riski. Akisema akipata majaribio anakuwa mpata riski.
Zaka, tumalizie hapa tukiwa visiwani Zanzibar. Azam ni kama nyumbani. Azam amekuwa mwenyeji hapa. Tukizunguka mitaani tunakuta watu wamevaa jezi za Azam FC. Kesho mnakutana na Simba. Tuzungumze na wana Azam.
Wana Azam walianza msimu huu tunaoendelea nao kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu timu yetu haikuanza vizuri, haikuwa na muunganiko mzuri. Kwa hiyo hatukupata matokeo mazuri sana mwanzoni, imewasikitisha sana. Lakini jitihada zimefanyika na timu imebadilika. Timu inaanza kuja katika Azam ile wanaoijua. Watu wa kwanza ambao watakiwa wakapata salamu, mashabiki wetu wakaulize, kuna watu watakiwa wakaulize, bwana vipi timu mnaionaje? Watawaambia, kwa hiyo wataamini wakiambiwa. Wakauliza Yanga, waulizeni Yanga, bwana hivi Azam imekuwaje? Kwa hiyo mashabiki wetu kama timu yao wanaona kidogo hawajaelewa, wakauliza Yanga, watawaambia bwana timu yenu sasa hivi ni noma. Na baada ya kesho salamu zingine zitawafikia na wataamini sasa, kwa sababu watakuwa wanapata maneno huko barabarani kwamba da, bwana timu yenu mmetunyoosha. Nadhani baada ya hapo wana Azam watakuwa hawana shaka nyingine tena yote, na tutakutana kwenye ligi inshallah. Mwendelezo utakuwa huko, tutatoka nao kwenye Mapinduzi Cup.
Nikutakie kila la heri kwenye mchezo wa kesho, tutakuwa wote hapa, si ndio?
Takuwepo hapa kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo, na mwisho wa siku mchezo ni mpira rahisi, mpira ni mchezo rahisi sana, yani mchezo rahisi sana. Watu 11 uwanjani upande mmoja, jumla 22 wanagombania kile ule mpira mmoja, mwisho wa siku Azam FC inashinda.
Nikushukuru sana. Ni Thabit Zakaria Zaka Zakazi. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, mwenzangu ni Albert Mringo. Tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania. Merere Sportswear, wauzaji bora kabisa wa vifaa vyote vya michezo. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya Fauna, mitambo pesa aina XMG. Vunja Bei, hawa ni wauzaji wazuri wa mavazi ya kiume na ya kike. Pia ni watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club, ni wasambazaji na watengenezaji wa jezi za Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.